Utafanya nini? Utatoweka. Nitaka kuzungumzia hapo sasa, wakati wa unyakuo. Kwa sasa hivi uliyeokoka umenyakuliwa kutoka kwenye habari ya mauti na mafundisho ya dunia. Umenyakuliwa kutoka kwenye mauti, umeingizwa kwenye uzima. Kwa hiyo sasa sharti ule wa dhambi, anaposema sharti ya ule uharibikao kuvaa kuto kuharibika, yaani maana yake ni kwamba sisi tunavaa asili ya Kristo. Ukiokoka hatui tena na asili ya shetani, hatui tena na kusomeka kama zamani kama shetani, tunasomeka kama Kristo. Huu uharibikao utavaa kuto kuharibika. Nguo zinazoharibu heshima yetu zitavaa kuto kuharibika. Kwa unakuta mtu anaacha tu mwenyewe, amesarenda kwa Yesu. Damu inamfundisha tu kwamba hivi sivyo. Unapotembea unaona mpaka wewe mwenyewe unakuwa kama umenyeshewa mvua. Acha, sisi tunatembea tuko huru huru. Wakikwambia kimbia unakimbia, wakikwambia inama unainama, wakikwambia tanua miguu unatanua, kwa ajili ya baba unataka kufanya nini? Kumtumikia Mungu. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sasa ndipo hapa ambapo wengi wanasema tunawatukana. Hatutukani, tunakukamilisha. Tunaendelea kusema damu ya Yesu kama inaishi ndani yako, utajigundua tu kwamba hapa niko tofauti na wenzangu. Ninamalizia tu kusema umeshona nguo yako nzuri kabisa, nguo nzuri, yaani mpaka watu wanasema ah, ameshona nguo ya safi. Lakini ukija mpasuo, kina dada, umeshafika hapa, mpasuo, akitembea yani huku nguo iko vizuri, alafu amefika amebana. Jamani, naomba Mungu asaidie, okokeni, msiwe kama wale, msiwe kama wale. Wacha wakucheke waseme siku hizi havai nguo kama deshi deshi deshi. Wewe unavaa kama Yesu. Sema amen.
Amen.
Ndio maana wenzetu Waislamu wanatushinda kwa sababu wanavaa moyo kuona Waislamu. Sasa kwa nini wanatushinda sisi tunaosema tumeokoka? Tunaosema sisi tunakwenda mbinguni? Kwani tunaonyesha aibu, matako yanakuwa ovyo, wenyewe wamestiri. Kitembea mpaka tunawachukia kwamba sasa ni nafuu kabisa. Tuache jamani, tushone nguo nzuri. Hatusemi tunataka tushone kama wale.